Nawaomba mfanye kazi. Hapa leo siku ya kikao cha mbunge wote mmekuja, lakini siku akiita katibu wa mkoa au katibu wa wilaya baraza, kila mmoja anasema leo naumwa, lakini leo mpaka mwenye drip yuko hapa. Umeona eh? Mpaka mwenye drip yuko hapa, atatoka hospitali atakuja. Lakini siku tukiitisha katibu wa wilaya au mimi, kila mmoja leo na udhuru, leo nina hiki, leo nina hiki, ili mradi tu msifike kwenye kikao. Hata mimi niwahakikishie ni kwamba kwa kuwa tumesema sasa ni kazi, sasa ni kazi. Katika mwaka huu unaoanza Januari mpaka Disemba, nataka tupimane.
Sema mama, sema.
Nitaandaa faili 8. Kila kata itakuwa na faili lake. Kuna vikao kwa mujibu wa utaratibu. Kuna vikao vya kamati ya utekelezaji kila kata, kwa kila kata vikao vitatu kwa mwaka. Nitakuwa napitia kila faili kuona je, hii kata imefanya kazi. Lao haujafanya kazi, tutakuomba bwana kaa pembeni. Wapo wengi waliogombea wataingia, wanaotaka kazi. Si ndio jamani? Kwa hiyo mtu atakayeona kazi ni ngumu, kaa pembeni. Mheshimiwa mbunge, haya nayasema wala sio kwa mzaha. Kikao kiitisha mbunge, watakuja wote. Lakini ukasema katibu, naomba kikao cha kazi, watu hawafiki. Lakini na nyinyi pia msisubiri kuitwa na mbunge. Na nyinyi mkafanye kazi kule kwenu. Miaka 5 watu wanamaliza bila kazi yoyote. Hawajui kikao, hajatembea tawi lolote, hajui uhai wa jumuiya, hajawahi kuingiza mwanachama hata mmoja, hajawahi kulipisha ada hata mwanachama mmoja, na hata mwanachama akilipa ile hela anakula. Viongozi wa zamani, naomba msimame. Viongozi wa zamani. Tumejiona jamani. Haya nayosema ni ya ukweli, ni ya uongo?
Ya kweli.
Ni ya ukweli, ni ya uongo?
Ya kweli.
Simsemi mtu vibaya, lakini nataka tufanye kazi. Ndio hivyo jamani. Sasa na nyinyi mlioingia, kaeni. Mlioingia sasa wapya, naomba tukafanye kazi. CCM oye! Naomba mkae vikao, maana leo hapa mimi naongea kwa kuwa mmekuja wote. Najua siku nikita kikao cha kazi hamtafika wote. Najua hilo. Kwa hiyo ninawaomba tuitishe vikao kwa wakati, tuhakikishe wanachama tunaingiza kwa wakati, tuhakikishe wanachama wetu wanalipia ada. Lakini lingine tuhakikishe tunaibua miradi. Kila kata mwe na miradi. Tukiitisha kikao mnakuja na nauli zenu, sio lazima mwanze tumeitwa leo kikao mnaanza kupigia mbunge. Mbunge tumeitwa mkoani, tunaomba kanauli. Hawa bunge nao wana majukumu mengine. CCM oye! Naona kikao kingine nyuma kime, lakini na nyinyi madiwani wangu naomba na nyinyi pia tushirikiane na kata zetu. Kila mmoja na eneo lake la kufanyia kazi. Tuendelee kuwahimiza hawa wenzetu kuhakikisha kwamba kazi zinaenda. CCM oye! Lengo letu baadaye hata nyuma diwani wa viti maalum, baadaye mtakuwa wakata, ili na wengine pia watoke huku waje viti maalum. Si ndio hivyo jamani? Kwa na nyinyi pia tembeeni hizi kata. Ukaona kuna kata moja inalegalega, jichomeke uingie.
Kazi ndani ya CCM au ndani ya chama ni lazima ujitume na usingoje upewe au uwezeshwe. Naomba tujitume, tufanye kazi bila kuwezeshwa. Mwanamke anaweza. Taifa hili linatutegemea sisi kama wanawake. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu madiwani waheshimiwa, nafikiri nyinyi ndio kwanza mmevaa jezi, mnakimbia, washikashela wako nyuma. Sisi ambao ni washikashela tunaomba tufanye kazi bila kutegemea kuwezeshwa. Chama chetu hatuna kitu kinachoitwa kuwezeshwa, bali unajiwezesha mwenyewe ili ukitumikie chama.
Pia nichukue nafasi ya pekee kumshukuru Mungu katika mchakato wa uchaguzi uliopita. Kuna wengine ambao hatujaondoka na upepo wa kisulisuli, tumerudi. Kwa hiyo yote ni rehema za Mungu.
Uchaguzi ulikuwa ni mzito sana. Waheshimiwa wajumbe wenzangu, kipekee sana naomba nichukue nafasi ya pekee nimpongeze sana mbunge wetu wa viti maalum, ndugu yangu, rafiki yetu, shosti yetu Regina Ndege Qwaray. Manyara tunajivunia na Manyara tunafurahi mazuri ambayo unayafanya. Naamini sio tu kwamba unakuwa ukipitaga kwenye ziara, lakini mengine tunakuaga ni shuhuda, tunayaona hata kwenye TV. Amekuwa akiwasaidia walemavu, amekuwa akiwasaidia wanawake ambayo wanaishi katika mazingira magumu na watoto pia ambayo wanaishi katika mazingira magumu. Hatujapoteza kura zetu, zaidi tunaendelea kuyajivunia mazuri ambayo unakwenda kuyafanya katika mkoa wetu wa Manyara. Tunaendelea kukupatia rehema, Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukupa afya njema. Na lingine pia, waheshimiwa wenzangu, viongozi wenzangu, mimi niseme kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Siku zote kizuri kinajiuza chenyewe, lakini kibaya daima unaona kinazunguka zunguka, kinajitembeza. Kwa hiyo sisi tuzingatie kile kizuri ambacho kinauzika, ambaye ni Regina Ndege Qwaray, tumpigie makofi mazito. Lakini kipekee pia nikupongeze sana, ni mbunge ambaye unaishi maisha ya kawaida, maisha ambayo yanaendana na sisi, sio mbunge ambaye unajikweza. Nataka nikwambie kitu, endelea kufanya kazi, wanababati tuko pamoja na wewe katika magumu, songa mbele. Narudia kukupa ujumbe, kizuri kinajiuza, kibaya kitajitembeza. Wewe endelea kusonga mbele. Babati oye! Na lingine nimpongeze katibu wetu wa mkoa, ni mama ambaye anatosha na chenchi na baki, ni mama ambaye anapambana kufanya kazi, ni mama ambaye tunamwamini. Nataka nikwambie mama yangu kipenzi, songa mbele. Mimi nikiongea hivyo yeye atakuwa ameelewa. Wanawake oye!